JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, kwenye live exclusive na VIBE la Elo halo Mauzo ala Mauzo kama wanavyotamka wao, nipo na Elon Musk moja kati ya watu hatari zaidi ni Fekon Amada ambaye si sura ngeni zaidi JPS TV online. Mimi ni Lopa Pre Bachelor, mwana karibu sana kwenye exclusive ya live. Bro, mambo vipi?
Poa poa.
Ni kwamba tumeona vibe la Mauzo, lakini pia vijana wamefurika wengi uwanjani zaidi ya matukio yote ambayo wanashiriki wakiwa kama vijana wa Bede. Kitu gani ambacho kinawapa hamasa ya kuja wengi sana mpirani na kusapoti timu?
Kwanza vijana wengi wa Bede ni wanachama, sio mashabiki.
Okay.
Yeah.
Na nimewaona sana mkiwa na vibe la kutosha, watu mbalimbali wafanyakazi, lakini pia wasanii kama nyie, watu wenye majina ambao wanajisahau, lakini pia wanakuja kwa ajili ya kusupport. Unahisi labda kitu gani ambacho kinawapa vibe ya kuja kushabikia chama?
Kwanza tuna upendo, tunapendana na ni kama furaha tukifanya hivi kama tuna enjoy.
Okay.
Unajua kambini hakuna sehemu ambayo unaweza kwenda kuenjoy nini, tunafanya kama kuenjoy.
Yes.
Yeah.
Unahisi labda Bede Mauzo kama mnavyoiona, mwisho ni mpaka wapi?
Finali.
Una imani kwamba Bede Mauzo itakuwa na uwezo wa kufika fainali?
Sio uwezo, yani mpira sio unaona.
Yes.
Finali.
Mpaka fainali.
Yeah.
Kwa mchezo huu tunaoona, aidha labda kutakuwa na mabadiliko kwenye timu, aidha mtaendelea kuisupport timu kwa ajili ya kuhakikisha inafika fainali.
Sisi tunasupport timu mpaka pale kambi itakapoisha.
Okay.
Yeah.
Yes, una kipi labda cha kuwakumbusha vijana ambao mnahamasisha pamoja kwa ajili ya kuhakikisha Bede wanafanya vizuri wakiwa uwanjani?
Sisi tunapendana na tunafanya kama umoja na tunazidisha upendo. Tukifanya hivi kama tunazidisha kuwa pamoja, yani sijui.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki wote wa Mauzo ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia JPS TV online.
Kwanza niambie kitu kimoja kwamba mwaka huu sasa hivi tupo kwenye ligi ya hatua ya pili, ligi mbili, lakini Mauzo ndio timu ya kwanza tokea kambi inaanza kutisha.
Yeah. Okay. Kutisha.
Yeah.
Unahisi labda Mauzo inatisha kwa kitu gani hasa?
Sasa hivi ina jina kuliko timu yote kambini.
Yes.
Jina
Jina hilo unahisi linakuwa limetokana na kitu gani? Mauzo Dragon, jina limetoka wapi wakati hilo jina halikuwa mpaka daraja la pili?
limetokana kwanza na vibe na mchezo anaocheza, kwa sababu ukiangalia sasa hivi hakuna timu ngumu na yenye kuhamasisha sana kama Mauzo.
Yeah. Yes. Ni kwamba kauli za vijana wengi sana zinasikika hapa kambini kwamba Bede kuna vijana ambao labda wanakuwa sio watulivu zaidi. Unalizungumziaje hili swala na lenyewe?
Mimi siwezi kumzia mtu kuongea chochote.
Yes.
Tukiongea kwamba sisi tupo hivi ni maamuzi yake.
Yeah, una lipi labda la kuambia hao watu ambao waga wanahisi hivyo? Aidha una kipi cha kuwafahamisha?
Naweza nikwambia kwamba wakiongea kama wanaamini ndio hivyo. Kama hawaamini ndio hivyo. Sisi tunajali afya tu. Afya tu.
Yes, kila laheri Bede Mauzo.
Asante brother.
Kauli mbio inaenda.
Ala Mauzo. Ala Mauzo.
Haya, asante sana. Yes bro, habari yako?
Fresh.
Upo uwanjani leo kwa ajili ya kufanya kitu gani sasa?
Hapa sisi ni mashabiki wakuu wa Mauzo, tunakuja kuona Mauzo.
Ya, unahisi labda hamasa hii ambayo mnaionyesha inaisaidia timu kitu gani?
Nini hiyo?
Hamasa ambayo labda mashabiki mnaonyesha.
Unajua kwenye mpira ni lazima kuwa hamasa ili wachezaji wapate nguvu za kucheza mpira.
Yes, kwa majina unaitwa?
Naitwa AKA Lukero House.
Yes, mshabiki wa Bede toka mwaka gani?
Mimi since kuzaliwa nilikuwa Bede kama mshabiki.
Yes, na unahisi labda Bede kwa mfumo huo mna imani ya kwenda wapi?
Sisi si kwamba tuna imani, hapana, tunacheza mpira kwa sababu ya kombe, sio kwamba tuwe na imani. Imani ni kitu inapotosha, maana tunaweza kuwa na imani fulani ikatushinda.
Una kipi labda cha kuambia wachezaji na mashabiki kwa pamoja ambao wanaendelea kuisupport Bede Mauzo?
Wachezaji wajipe moyo na mashabiki wasimame kuwa kama mashabiki, wasikate moyo hata ijapokuwa wanaweza kapigwa. Wawe na moyo tu kama mashabiki.
Yes, kitu gani ambacho labda kwa upande wako unahisi kimekuja kuwasaidia sana Bede Mauzo, kitu ambacho hawakufanya kwenye daraja la pili na hii leo wanakifanya kwenye daraja la kwanza?
Performance kubwa ambayo wamefanya, kama tunavyoona wachezaji wana perform vizuri kuliko last nani yenye ilipita. Yeah.
Yes, una kipi labda cha kuambia mashabiki?
Mashabiki wasimame kuwa kama mashabiki na wasapoti sana wachezaji, maana mashabiki ndio nguvu za wachezaji.
Yes, JPS TV Online, Captain El Milagroso na nyuma ya kamera ni Mike. Bye.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.